Wa Bwana. Haleluya. Utakubakia. Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Haleluya. Tuanze mstari wa kwanza tuishie na wa 10. Haleluya. Amen. Nipate kipaza sauti apewe msomaji wangu mtumishi wa Mungu Pastor Dora, tusaidiane na yeye hizi dakika chache zilizobaki, tutangaze waraka wa Bwana. Amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tuanze mstari wa kwanza hadi wa 10.
Amen.
Amen.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Haleluya. Mstari wa pili.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Piga mstari neno kijito. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimeamuru kunguru wakulishe huko.
Amen. Mstari wa 5.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Mstari wa 6.
Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
Mstari wa 8.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Mstari wa 10 na wa mwisho.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Amen. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Hiyo nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Bwana kalibariki andiko lake. Amen. Nataka kuzungumza kuhusu Bwana wa kuzidisha ama Bwana wa uzidisho. Haleluya. Najua umehubiriwa sana mahubiri kuhusu Mungu wa urejesho, kuhusu Bwana wa urejesho. Leo nakuletea taswira mpya ya sura ya Mungu, ya sura ya Bwana wetu ambayo ni ya uzidisho. Haleluya. Bwana sio kurudisha tu kile ulichopoteza, lakini ana uwezo wa kukizidisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuongeza kizungu inaitwa addition, lakini multiplication inaitwa kuzidisha. Haleluya. Sasa huyu si Mungu wa ongezeko tu. He is not a God of addition only, but he is also a God of multiplication. Ni Mungu wa kuzidisha. Haleluya. Na ana tabia moja very funny. Hahitaji kitu kikubwa kuzidisha, anahitaji kitu kidogo tu. Mwambie jirani yako, kitu kidogo tu. Anahitaji kitu kidogo tu. Haleluya. Hahitaji halaiki ya watu kufanya Jesus Power kuwa an international ministry. Anahitaji ibada kama hii tu, ibada ya Kiswahili ndogo kama hii tu, kutufanya twende international. Haleluya. Ana tabia hiyo. Nimekuanzia Mwanzo 2:7. Haleluya. Mungu akiumba vitu vyote alitaka na aumbe wanadamu katika dunia wakajae.
Lakini hakuanza na watu 100. Hakuanza na watu 200,000. Alianza na mtu mmoja tu. Maandiko anasema alichukua vumbi la mchangani akatengeza mtu, halafu akampulizia pumzi iliyo hai, na yule mtu akawa nafsi hai. Mtu mmoja. Mwambie jirani yako, mtu mmoja tu. Mungu akihitaji kujaza ulimwengu hahitaji watu wengi, mtu mmoja tu anatosha. Mwambie jirani yako, mtu mmoja anatosha. Mungu akaumba mtu mmoja tu, akampulizia pumzi iliyo hai. Haleluya! Na kutoka kwa mtu huyo ulimwengu umejaa. Bwana Yesu asifiwe. I'm too fast. Let me go a bit slow because we have time. Kuna wakati baada ya kuumba huyu mtu mmoja, watu wakaanza kuongezeka. Sema ongezeko. Watu wakaanza kuongezeka, wakaongezeka kiasi kwamba ukifika Mwanzo sura ya 6, watu wamekuwa wengi mpaka wamemsahau Mungu wao, wanafanya mambo jinsi wanavyotaka. Haleluya! Mungu akaghairi ni kwa nini alimuumba mwanadamu. Kwa Mungu hakuna hasara. Akasema nitawaangamiza wote. Haleluya. Halafu nianze upya. Lakini katika kuangamiza Mungu hakosi masalia. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu hakosi. Hata ibada ya Kiingereza ikiisha watu wakienda, ibada ya Kiswahili Mungu hakosi. Haleluya. Mungu akaangamiza ulimwengu wote, akabakisha jamii moja. Tusema jamii moja, jamii moja tu, jamii ya jamaa moja anayeitwa Nuhu na mke wake na wanawe watatu na wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, out of all his creation, out of all the people he had created, he destroyed each and every one of them. Akabakisha familia moja tu, one extended family. Hiyo ndo akaibakisha. Bwana Yesu asifiwe. Halafu akaanza na hao. Haleluya. Kupitia hao ulimwengu ukafurika tena, maana yeye ni Mungu wa ongezeko. Hahitaji familia nyingi kuongeza watu, hahitaji vitu vingi kufanya mambo mengi, anahitaji kitu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nazungumzia kuhusu Mungu wa ongezeko. Ni tabia ya Mungu kuongeza mambo fulani fulani akitumia vitu kidogo tu. Wakati mwingine hata hatumii chochote. Ukienda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na giza lilikuwa limetanda, lakini Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Yaani dunia ilikuwa haina lolote, haina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa hata na unyasi, hakukuwa hata na mchanga, hakukuwa na chochote. Lakini Mungu wa uzidisho, haleluya, roho yake inasema, roho yake ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya maji. Alipoangalia akaona ukiwa, akaona utupu, akasema sipendezwi na hali hii, nataka kufanya ongezeko, nataka kufanya mabadiliko. Akatamka tu pasipo kutumia chochote. Mungu wa ongezeko akatamka, Mungu wa ongezeko akazungumza, akasema na iwe nuru. Haleluya! Nuru ikatokea papa. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingine vyote akavitamkia na vikawa. Mungu wa ongezeko asiyehitaji chochote kufanya chochote. Wakati mwingine anatumia kiasi kidogo tu kufanya ongezeko. Haleluya! Ni tabia ya Mungu. Nasema ni tabia ya Mungu kutumia kitu kidogo, kutumia vitu vichache kufanya mambo mengi, kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Pastor Chris, hiyo ni kwa Old Testament. Tuambie New Testament kama Mungu ana taswira hiyo, kama Mungu ana sura hiyo, kama Mungu ana tabia hizo. Twende pole pole. Haleluya. Kuna Bwana mmoja anaitwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Alichukua wanaume 12 peke yake. Ibada yoyote iliyo na watu 12 ni ibada ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Grace Hour ya Jesus Power haina watu 12 na zaidi. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Lakini yeye akachukua wanaume 12 peke yake ambao hawakuwa na majina, hakuwa watu wakubwa. Haleluya. It is only two brothers who had names, John and his brother James. Maana walitoka kwa familia nzuri. Maandiko yanasema they were sons of the Zebedee. Haleluya. In those days, jina lako likitajwa kama wewe ni mtoto wa fulani, lazima ule mtoto wa yule mtu, wewe ni mtoto wa mtu fulani, lazima yule mtu alikuwa ana nafasi katika society, katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the sons of Zebedee were coming from a good family. The family of the Zebedee was a well established family. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakatajwa watoto wa nani? Wa fulani. Amen. Kama fulani hana jina, nani atataka kujua mtoto wake ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Imagine hauna jina, haujulikani, ni nani atataka kujua mtoto wako? Haleluya. Lakini once you are established, the way this year we are going to be established. Haleluya. Watoto wetu watajulikana, watasema yule ni mtoto wa Mr. So and so, kwa sababu tumeimarika, kwa sababu tumethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Zebedayo walijulikana kama wana wa Zebedayo kwa sababu Zebedayo alikuwa mtu aliyeimarika, mtu aliyethibitika. Pastor Kristo, unajuaje hiyo na kwenye maandiko haijaandikwa? Twende pole pole, leo tuna muda. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipowaita, immediately waliondoka wakamwacha baba yao with the hired servants. Haleluya. For someone who is poor, he cannot afford hired servants. Haleluya. Mtu aliye maskini hawezi kumiliki waajiriwa ama watumishi. Lakini maandiko yanasema Yesu alipoona tu akiwaita, "John and your brother James, follow me." Immediately wakamfuata, wakamwacha baba yao ambaye alikuwa mzee Zebedayo na the hired servants. Sasa unaona walikuwa watu walio na class. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata Yesu. Sasa only those two were among people who had names. 10 of them walikuwa mabaradhuli tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kumfuata Yesu, hawa watu 12 minus one, maana mmoja alivunjika moyo njiani akakataa safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa 12 minus one walibadilisha dunia nzima, kwa sababu ni tabia ya Mungu kufanya mambo makubwa kupitia watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni moja tu, Pastor Chris, umepata fluke fluke. Nipe mfano mwingine, nimekwambia twende polepole. Haleluya. Yesu akafanya krusedi kubwa, halaiki ya watu wakafurika, wakala neno, wakabarikiwa. Masaa ya lunch yakafika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wakawa wamechoka na wanasikia njaa, wengine wametoka mbali kumfuata Yesu kuja kusikia kutoka kwa Yesu. Haleluya. Mfuasi mmoja wa Yesu Kristo akamwambia Yesu Kristo, waambie waende, maana sasa kumekutwa na tunahitaji privacy, angalau tuangalie tutakula nini. Yesu akasema, wapeni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Filipo akasema, hata kungepatikana chakula cha dinari 200, watu hawa ni wengi, chakula hiki hakitatosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kuna kijana mdogo mmoja ana lunch box yake ya samaki wawili na mikate mitano. Bwana Yesu asifiwe. To these Christians wakisikia kuhusu mikate mitano wanafikiria it is five loaves of bread. No. It was five slices of bread. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mkate wa super loaf kama ule unaojua. Ilikuwa chapati zile za Kihindi, zile papuri zinapikwa zikiwa hazina mafuta. Chapati ambayo ungeivunja hivi inavunjika kama biskuti. Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa papuri Kiswahili. Neno papuri limetoka kwa jina la Kihindi.
Chapati zilizopikwa pasipo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. It was a very light lunch. Filipo akamwambia Yesu, kuna kijana hapa ana samaki wawili na mikate mitano, papuri tano, lakini hiyo ni nini kwa halaiki ya watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akasema, waamrishe watu wakae chini, maana mmetembea na mimi miaka kadhaa sasa, lakini hamjaielewa tabia yangu, hamjajua kama nina tabia ya kuzidisha mambo kutokana na vitu vidogo, kutokana na vitu kidogo. Haleluya! Watu wakaamrishwa kukaa chini, wakakaa chini. Akachukua kile kikapu chenye samaki wawili na papuri tano, akaielekeza mbinguni, akasema, Bwana, ninakushukuru maana kila nikiomba unanisikia. Halafu akashusha mikate ile akasema, waganyeni watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaume 5,000. Wanaume wangapi? 5,000. Na mahali popote watu wakikusanyika, wanawake huwa wengi kuliko wanaume. Kama hapa hesabu wanaume utaona ni kidogo. Sasa kama wanaume hapa wangekuwa 5,000, wanawake wangekuwa mara tatu zaidi, kama 15,000, 20. Haleluya. Because where men are gathered, women gather even more. Angalia crusade yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Crusade utakaona wanaume wengi kama 10,000, hata usijisumbue kuhesabu wanawake. Wanawake watakuwa zaidi ya 10,000, watakuwa 20 au zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote, si hapa, popote. Nenda sokoni Kongowea, mahali kuna wanaume wanabeba magunia ya viazi, useme hapa kuna wanaume wengi. La hasha, utakapohesabu utaona wanawake ni wengi kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mkutano ule maandiko yanasema wanaume walikuwa 5,000. Hii ina maana wanawake walikuwa 15,000 ama 20. Haleluya. Halafu na watoto usiseme, maana kila mwanamke alikuja na mtoto wake mmoja au wawili au watatu au wanne au watano. Sasa utaniambia watoto walikuwa wangapi pale? Watoto walikuwa wengi zaidi ya wanawake, na wanawake walikuwa wengi zaidi ya wanaume, na maandiko yanasema wanaume walikuwa elfu. Sasa pale mimi napiga hesabu ya watu 50,000, 60, 70, laki. Haleluya. Yesu akawaamrisha wakae chini, wakakaa chini, papuri tano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kurudi nyuma kidogo. Unajua nimekufafanulia kuhusu mkate, sikukufafanulia kuhusu samaki. Samaki wenyewe hawakuwa tafi wale wakubwa. Nimekwambia this was a boys lunch box. Kwa hiyo hao samaki walikuwa ni simsimu. Bwana Yesu asifiwe. Wale samaki wanatoshana hivi, wakubwa zaidi ya omena, wakubwa zaidi ya kimalawari, wakubwa zaidi ya katashingo, lakini wadogo hawafiki tafi. Bwana Yesu asifiwe. Samaki wawili tu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na papuri tano, watu 5,000 wanaume wakala. Nataka nikuvunje vunje kidogo. In any family, Bwana Yesu asifiwe. In any family, it is the men who eat more. They have a strange appetite. Hallelujah. Sasa hao ni hao 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watu wa kufagia. Walikuwa watu wa kufagia kila kitu. Nilipokuwa kwa PMC, Premarital Counseling, yule mtu alikuwa akinifundisha aliniambia, kakangu, mwanangu, mimi naelewa wanaume wamepatiwa a strange appetite. Sasa hivi unaenda kuoa, mke wako atakapokuletea chakula subiri, wacha akatayarishe kila kitu aje aketi. Maana wanawake wana tabia ya kuenjoy waume zao wakila, waone kama wanafurahia mlo waliowapikia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawa najiuliza maswali, nitaweza kweli? Maana nimezoea kula peke yangu, nikipata shwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Those first days I had the trouble. Nilikuwa na shida.
Maana kitambo aende akalete maji ya mkono aje, nimemaliza. Anauliza umetupa ama umekula? Nilimwambia nilikuwa na njaa sana, singekungoja. Halafu nakumbuka maneno ya yule kansela wangu. Bwana Yesu asifiwe. I don't know why God gave men such a strange appetite. I just don't know. Hallelujah. Lakini siku hizi nimereform mpaka ningoje aje tule pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo yanaenda na mazoea. Haleluya. Mambo yanaenda na mazoea. Amen. Sasa wao walikuwa wanaume watano wenye strange appetite. Halafu na wanawake zaidi ya 15,000. Halafu na watoto zaidi ya 20,000. Papuri tano na samaki simsimu wawili. Maandiko yanasema walikula mpaka wakasaza, na walisaza vikapu 12 vya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Yesu anakomanda anasema, kusanyeni kila kilichobakia, kusipotee chochote. Because kingdom resources are not to be wasted. Hallelujah. Kingdom resources are not to be wasted. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si eti kwa sababu Bwana anatupa tutumie tu vile tunatumia. La hasha. Wakati mwingine labda mtaniona mkali kwa mambo fulani. I know what I am doing. And it is because of knowing what I'm doing, that's why we are blessed. That's why we are going forward ever and backwards never. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema kusanyeni vikapu 12 kusipotee chochote. Tabia ya Mungu kuzidisha kutokana na kitu kilicho kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia ya Mungu. Leo Mungu amenituma nije niwaambie ni Mungu wa uzidisho. Haijalishi una uchache wa kiasi gani, Bwana anaenda kuzidisha mwaka huu. Nasema Bwana anaenda kuzidisha mwaka huu. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, Bwana ana uwezo wa kuzidisha mwaka huu. Utaimarika vipi? Utathibitika vipi Bwana asipozidisha? Haleluya. Bwana anaenda kuzidisha kile kilicho kidogo, anakizidisha uimarike, uthibitike mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa mwisho in the New Testament, Yesu anasema iwapo utakuwa na imani ndogo kama tembe ya haradali. Haleluya. As small as a mustard seed, a very small seed, you will tell an entire mountain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anatoa mfano huu? Nimekwambia ana tabia ya kutumia vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Bwana ana tabia ya kutumia vitu vichache kufanya mambo makubwa. Ni tabia yake. Usihesabu ni ngapi useme ya Mungu atanitumia kweli na hiki nilicho nacho. La hasha. Ni tabia yake kutumia vitu vilivyo vidogo kufanya mambo makubwa. Haleluya. Tumalize na Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mahali tulisomea. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi. Amekasirishwa na tabia zinazofanyika huku. Haleluya. Akatamka kwa hasira, hakutanyesha ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sauti ya Mungu ikamjia ikamwambia, sasa kwa sababu umesema hivi, ondoka, maana itakuwa kama ulivyosema, kunaenda kuwa na njaa mahali hapa, ondoka. Akajiuliza, sasa naondoka naenda wapi? Haleluya. Mungu akamwambia nenda. Ni wapi hapo aliambiwa aende? If you were reading with me. Kwani mmelala watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya saba Mungu kumbe bado niko Mwanzo na sisi tumerudi Samueli wa kwanza 17. Haleluya. Sauti ya Mungu ikamjia ikamwambia, ondoka, nenda kijito Kerithi. Haleluya. Ende wapi?
Upande wa mashariki.
Upande wa mashariki kuna nini? Kijito kinachoitwa. Haleluya. Mbona tuko pamoja?
Kijito cha Kerithi
Kijito cha Kerithi.
Kinachokabili Yordani.
Sasa ngoja nikufundishe kitu hapa. God does not waste words. Haleluya. Akisema kijito, he means exactly that. A brook, a very small river. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na maana na sababu kuita kijito. Kule Jordan, huko Jordan kuna mto mkubwa unaitwa River Jordan, mahali John the Baptist alikuwa akibatiza watu. There was a very huge river called River Jordan. Na maandiko yanasema kwa nini Yohana Mbatizaji alichagua huko? Maana maji yalikuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu katika kumlisha mtumishi wake Eliya hamtumi River Jordan, ingawa River Jordan iko karibu na hicho kijito Kerithi, anamtuma kwa a small brook. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni Mungu wa kufanya mambo makubwa akitumia vitu vidogo. Ni Mungu wa kufanya mambo makubwa akitumia vitu vidogo vidogo. There are great rivers in Jordan, lakini akatumwa kwa kijito Kerithi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu kwa sababu amejua tabia ya Mungu akaenda pale akatumia maji kutoka kwa kijito kile. Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, na mvua hainyeshi. Yale maji kwa sababu ni ya kijito kidogo yakaanza kukatika. But the man of God did not despair. Yule mtu wa Mungu hakupanic. Alijua Mungu ana tabia ya kutumia vitu vidogo, haleluya, kufanya mambo makubwa. Haleluya. Sauti ya Bwana ikamjia ikamwambia, sasa ondoka, nenda kwa mwanamke mjane. Haleluya. Huko nenda Zerafa, nimeamuru mjane akulishe. Sasa huku Zerafa nako kulikuwa na watu na pesa zao, kulikuwa na watu na pasi zao, lakini Mungu anamtuma kwa mwanamke mjane ambaye hana lolote, hana chochote. Anafika pale, Roho wa Mungu anamfunulia, anamwambia, that's the widow God has sent you to. Haleluya. Yule ndio yule mjane Bwana amekutuma kwake. Anamtest kwa kumwambia, nisaidie na maji angalau kidogo. Soma vizuri utaona hakuitisha maji mengi. Alisema nisaidie na maji angalau kidogo tu ya kupiga tama nikate maji kidogo tu. Sasa Elia ameanza kuwa na tabia kama za Mungu. Hataki vitu vikubwa vikubwa, anaitisha vitu vidogo tu, maana anajua hivi vidogo na Mungu vimetosha. Hivi kidogo tu na Mungu ndani yake vimekuwa vingi. Anamwambia mamake, nisaidie na maji japo kidogo tu, tama moja nikate kiu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama anasema nakuletea maji. Hajaondoka, anamwambia angalia, ukiletea maji pia leta na mkate angalau kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Vyote nakuitisha naitisha kidogo kidogo. Haleluya. Yule mwanamke kabidi ajifungue, amwambie ukweli, amwambie sikiza, natambua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini naona Mungu amekuelekeza ambako siko, ama wewe mwenyewe hukuipata picha ya Mungu vizuri, maana amekutuma kwangu nikupe maji, tena unaongezea na chakula. Sasa acha nikwambie kweli, sina chakula. Hivi mnavyo nakusanya kuni mbili, yaani hata kuni sio nyingi, ni mbili tu. Kuni mbili zinaweza kupika mkate kweli? Haya mambo yananishangaza. Huyu Mungu ananishangaza. Mungu akufanya mambo makubwa akitumia vitu vichache. Go read your Bible very well, utasikia alikuwa anakusanya kuni mbili. Anamwambia mtumishi wa Mungu, nakusanya kuni mbili nikapike mkate mimi na mwanangu tule tufe, maana ni kidogo, utaniambiaje nikupatie? Mtumishi wa Mungu akasema, wewe hujajua vile Mungu anavyofanya kazi. I insist, go and cook hicho kidogo, lakini kwanza niletee mimi kidogo, alafu nyingine kula. Haleluya! Na maandiko anasema yule mwanamke alipotii, haleluya, kile aliyokuwa amekiona kidogo, amen, kile Kuwa hakitoshi. Maandiko yanasema kilitosha na status yake ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilitosha na status yake ikabadilika, kwa sababu alimtii Mungu wa mtumishi wa Mungu aliye na tabia ya kubadilisha vitu vilivyo vidogo kuwa vya kutosha na kuwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kwa kusema hivi, ni nini hicho unapanga kufanya ambacho ukipiga mahesabu unaona hiki hakitoshi? Haleluya. Ni nini unapanga kuanzisha ambayo kila ukiangalia unaona muda hautoshi? Nina ujumbe kwa mtu anayefikiria mambo kama hayo. Nimetumwa kwa mtu aliye na mawazo kama hayo mwaka huu. Nataka nikwambie Mungu anatosha. Haijalishi your resources are how little. Mungu wetu anatosha. Just do a collab with him. Merge with him. Husiana na yeye, muhusishe. Kile unachokiona kidogo kinaenda kutosha. Kile unachokiona ni kidogo kinaenda kuwa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu Pastor Chote yuko hapa Grace Hour, imefika saa 7 kasorobo, watu ni wawili tu. Kasema naona kama hakuna watu, wacha leo tusiwe na Grace Hour. Bado anaendelea, maana ametambua Mungu wetu ana tabia isiyo ya kawaida. Ana tabia ya kutumia watu kidogo kuwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine hapa Grace Hour, mimi sikuwa, lakini ushuhuda anapata. Imefika saa 7:15 bado hakuna watu. Haleluya. Lakini pastor asemi leo tushikane mkono tuende nyumbani. Anatulia tu, anasubiri tu. Mara kufika saa 7 na dakika 20, 25, kumbe watu walitoka, hata yeye mwenyewe hajui walitoka wapi. Na kukawa na Grace Hour ya nguvu, maana Mungu wetu ana tabia ya kutumia vitu kidogo kuzidisha. Mungu wa uzidisho, Bwana wa uzidisho. Umehubiriwa sana kuhusu Mungu wa urejesho, kwamba atakurejeshea ulichopoteza. Leo amenituma nikwambie, atakuzidishia ulichopungukiwa. Bwana atakuzidishia ulichopungukiwa. Haijalishi ni muda, haijalishi ni miaka, haijalishi ni afya, Bwana atakuzidishia, kwa sababu ana tabia ya kutumia vilivyo vichache kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ukitoka hapa usiende kungojea mpaka uwe na ya kutosha. Haijalishi ni nini. Usiende kungojea mpaka uwe na enough. Kile kile ulicho nacho muhusishe Bwana, halafu muone Bwana akikushangaza. Ule mpango ulionao usiuahirishe tena mpaka mwaka mwingine, kwa sababu unaona haitoshi. Mwaka ni huu huu wa kuthibitishwa, mwaka ni huu huu wa kuimarishwa. Hicho kidogo usiahirishe tena. Umeahirisha miaka mingi, sasa hivi anza na hicho kidogo, anza na Bwana atakushangaza. Nasema Bwana atakushangaza. Hawezi kusema atakuthibitisha, hawezi kusema atakuimarisha, ashindwe kwa sababu una kitu kidogo. Kama aliumba vitu vyote unavyoona pasipo chochote, hicho kidogo ulichonacho ni nini ashindwe na kukitumia? Bwana Yesu asifiwe. Kama aliubadilisha ulimwengu mzima ukaokoka, ukajua wokovu kupitia wanaume 12 minus 1, ni nini hicho unakiita kidogo ambacho unaona Mungu hawezi kukitumia? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuinua imani yako, nimekuja kukutia moyo. Hakuna kilicho kidogo kwa Mungu. Nasema hakuna kilicho kidogo kwa Mungu. Kwanza ni Mungu anayefanya mambo na vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, kile unachokiona kidogo wewe kikabidhi kwa Mungu, halafu muone Mungu akikushangaza. Maana ni Mungu mwenye tabia ya kuzidisha mambo fulani kupitia viji mambo vidogo vidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenye tabia ya kumultiply that which is so little that it can do nothing. He does not add, he multiplies. Haongezi, haongezi, anazidisha. Haleluya! Ni Mungu wa uzidisho, haongezi, anazidisha. Kile kidogo ulicho nacho, kile kidogo ulicho nacho kikabidhi mbele za Bwana na wacha Bwana afanye mambo yake, utakuja kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utakuja kushuhudia. Nasema mtu utakuja kushuhudia. Haleluya. Kumtegemea